Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Uhuru Katika Fedha na Uchumi. Hii ni wiki yetu ya pili, na kwa maana hiyo nilikuahidi kwamba katika wiki hii tutaanza kuangalia mambo ambayo ni practical, mambo ya kiutendaji, kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa najaribu kukuonyesha ama kuruhusu neno la Mungu likuonyeshe umuhimu wa wewe kumtegemea Mungu kwa moyo wako, na kwa maana hiyo wa kusimama katika uhuru ambao umeupata, na uweze ukapata uhuru katika eneo la fedha na uchumi kama hujajifunza kumtegemea Mungu kwa moyo wako, especially katika eneo la fedha na uchumi. Kwa hiyo wiki hii tutaendelea, na leo nataka tuanze kuweka msingi mzuri kwa ajili ya wiki hii. Kwa hiyo kuna mambo mazuri tutazungumza leo. Kwa hiyo jiandae, waambie na rafiki zako kwamba kitu kiko hewani. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unanisikiliza kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sababu hiyo, kwa sadaka yako ya upendo ya kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na imani yangu ni kwamba siku moja tutafika mahali tuweze kuhakikisha mafundisho haya yanasikika nchi nzima ya Tanzania, na kwa kuwa tuko Zambia pia na nchi nzima ya Zambia, kwamba mafundisho yaweze kufika of course kwa Zambia, kwa sababu baada ya kutoa mpakani inabidi tufanye kwa lugha ya Kiingereza, lakini lengo ni hilo hilo. Kwa hiyo nasema asante sana sana kwa upendo wako, asante sana sana kwa ushiriki wako, asante sana kwa kumsikiliza Mungu, asante sana kwa kumtegemea Mungu kwa moyo wako, na asante sana kwa kuwa baraka. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Nakumbuka mstari tunaosimamia ni Wagalatia 5:1, ambapo anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa. Ukisoma kwenye TKU anasema namna hii. Anasema sasa tuko huru kwa sababu Kristo alituweka huru ili tuweze kuishi tukifurahia uhuru huo. Hivyo muwe imara katika uhuru huo, msimruhusu mtu yeyote awaingize utumwani tena. Vitu vichache nianze kuzungumza. Kitu cha kwanza nilikueleza wiki iliyopita kwamba Kristo ametuweka huru. Hiyo wala haina mjadala. Na ukisoma neno hilo swala liko wazi. Na Bwana Yesu mwenyewe akasema sasa ili wewe uweze kufaidi huo uhuru unatakiwa uijue kweli. Ndio maana Yohana 8:31-32 anawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaijua kweli na tena hiyo kweli mlioijua itawaweka huru. Kwa hiyo tunafahamu basi kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo tuliwekwa huru. Lakini huo uhuru hauwezi ukaufaidi mpaka huo umejua kweli inayohusiana na maeneo ambayo amekuweka huru. Tuko sawa? Kwa kadri ninapopata ufahamu na uelewa kwamba Yesu Kristo amefanya nini kwa niaba yangu na nikakubaliana na hilo alilolifanya na kulipokea, ndivyo ambavyo nitaanza kufaidi uhuru ambao tayari ni wa kwangu kwa sababu ya kile alichokifanya. Hilo la kwanza. Lakini pia nimekuwa nikisema kwamba uhuru wa kweli, Mkristo atafurahia uhuru wa kweli tu pale ambapo atakuwa pia yuko huru katika eneo la fedha na uchumi. Kama hauko huru katika eneo la fedha na uchumi, huwezi ukafurahia uhuru ulioupata katika Kristo. Na kwa maana hiyo utakaa ukijifariji kwamba naenda mbinguni, naenda mbinguni, naenda mbinguni, naenda mbinguni.
Na kwa maana hiyo hapa utaishi ukipigika. Unaweza ukaishi maisha ya jehanamu ukiwa hapa duniani, huku ukijipa matumaini kwamba ukifika mbinguni mambo yatakuwa mazuri. Na ni kweli mbinguni mambo ni mazuri, lakini kwa nini usubiri mpaka uende mbinguni kuwa na maisha mazuri? Wakati Bwana Yesu alisema mkiomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Mungu anataka uanze kufurahia maisha ya mbinguni hapa duniani. Sasa kwa nini mimi na wewe tuairishe tuseme ngoja tupigike, tuteseke, alafu tukifika upande wa pili ndo tutakuwa tuna maisha mazuri? Hiyo sio sahihi. Na hasa ukiwa wewe ni kama mimi ambao umeamua kuaminia uzima na kwa maana huna mpango wa kuondoka hapa duniani mpaka Yesu atakapokuja, then huna sababu ya kuanza kuwaza kwenda mbinguni. Unawaza kusimama hapa ili Yesu akija hapa akute kwamba unaishi maisha yanayofanania mbinguni ukiwa hapa hapa duniani, kwa sababu ndio mpango mzima wa Mungu. Sasa kwa hiyo utaweza kufurahia uhuru ulioupata kupitia Kristo mpaka utakapokuwa huru katika eneo la fedha na uchumi. Na nikasema pia kwamba, ama tukaona pia kwamba Ibilisi amekuwa akishambulia sana Wakristo, haswa watu waliookoka katika eneo hili la fedha na uchumi. Na kushambulia kwake kuna, niseme kama malengo mawili. Lengo la kwanza, anafahamu kwamba usipokuwa huru katika eneo la fedha na uchumi hauwezi ukafurahia wokovu wako. Hilo ni eneo la kwanza. Na jambo la pili, anafahamu kwamba akikubana usimtegemee Mungu katika eneo la fedha na uchumi, basi atakuwa amefanikiwa kuzuia injili isisonge mbele. Kwa sababu kitu ambacho watu hawaelewi. Sasa naanza kuingia kwenye gia kubwa kubwa hapa. Sasa mambo mangapi? Wote taratibu. Kitu cha kwanza, ngoja nikate vipande viwili. Kitu cha kwanza, unapokuwa hauna uhuru katika eneo la fedha na uchumi, inaleta matatizo, migogoro mingi na ugomvi mkubwa katika ndoa. Ugomvi mkubwa, chanzo kikubwa cha ugomvi cha katika nani ama cha wanandoa ni eneo la fedha, sio eneo lingine. Ndio eneo ambalo lina mgogoro, eneo ambalo lina mvutano, eneo ambalo lina minyukano, ndio eneo ambalo linasambaratisha ndoa. Na tukizungumza tuende mbali zaidi. Wanasemaje? Wanasema tuongee kiume. Na tukienda mbali zaidi, maana yake ni kwamba kama kuna stress, kama kuna changamoto katika eneo la fedha na uchumi, hata tendo la ndoa inakuwa ni shida. Huo ni ukweli, wala sio uongo. Na kwa maana hiyo watu hawafurahii ndoa tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna stress, kuna hii pressure ya maisha ya kwa sababu fedha hazitoshi, kuna ada ya watoto, sijui kuna kulipia kitu gani, sijui kuna kulipia kitu gani, sijui kuna kulipia kitu gani, sijui kwa watu. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo nimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi. Sasa niache hiyo, lakini niende upande mwingine niseme hivi. Sababu kwamba ibilisi anatuvuruga pia tusijifunze kumtegemea Mungu katika eneo la fedha na uchumi, tusimpe Mungu moyo katika eneo la fedha na uchumi, ni sababu hii. Anafahamu kwamba Mungu alivyoumba dunia alimkabidhi mwanadamu mamlaka ya kutawala hii dunia. Na kwa sababu hiyo nimeshafundisha huko nyuma, kama ukupata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, tafadhali tafuta kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kuna kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia. Kanuni ya kwanza inasema kwamba hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani isipokuwa ndani ya mwili. Na tunafahamu Mungu ni roho na ibilisi naye ni roho, na wewe mwanadamu ni roho unakaa katika mwili. Na kanuni ya pili inasema kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani lisipotamkwa na mwanadamu. Na kwa sababu hiyo Mungu alivyoumba dunia na vyote viijazavyo, maana anasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, kwa maana ya yeye ni muumbaji wa hivyo vitu. Lakini baada ya kuviumba hivyo vitu alivikabidhi vyote mikononi mwa mwanadamu. Soma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, nenda kasoma pia Zaburi mlango wa 8. Na kwa sababu hiyo chochote tunachokitaka kwa ajili ya maisha haya ya katika damu na nyama, maana yake ni kwamba kiko hapa duniani, hakitoki mbinguni. Kwa hiyo hela hazitoki mbinguni, vifaa havitoki mbinguni na kadhalika na kadhalika. Kila kitu kiko hapa duniani. Kwa maana hiyo, kama nataka kuhubiri Injili, kupeleka kazi ya Mungu isonge mbele, maana yake ni kwamba nitahitaji mambo mbalimbali. Inategemeana Mungu amenielekeza nitumie njia ipi. Kama amenielekeza nikafanya mkutano wa nje, maana yake ni kwamba nitahitaji vibali kutoka kwa mamlaka husika. Tuko sawa sawa? Alafu sio hivyo tu, nitahitaji pia labda jukwaa, nitahitaji vyombo vya mziki, nitahitaji labda viti vya kuweka uwanjani, nitahitaji mahema ya kuweka uwanjani. Na ukiangalia vyote hivyo kutoa vile vibali, mambo mengine yote yanagharimu fedha. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye mkutano mmoja labda umeufanya, mmebana bajeti sana, mmeenda kwenye milioni 2, milioni 2.5. Na huo ni mkutano wa watu wachache mnazungumzia. Tuko sawa? Sasa hizo fedha ziko wapi? Hizo fedha hata ukimwomba huyu Mungu hizo fedha, atakachofanya ni kuzungumza na binadamu ili hawa binadamu watoe hizo fedha, kwa sababu hizo fedha ziko hapa duniani, haziko mbinguni. Hichi ndio kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa. Hii ndio sababu ambayo watu wengi wanashindwa kuelewa. Na ndio maana huwa inafika wakati mwingine kwa sababu ya Wakristo kuwa wagumu, kuwa wazito, kuwa wakaidi kusikiliza sauti ya Mungu, Mungu inabidi akatumie watu baki, watu ambao hawajaingia katika uhusiano naye. Kwa hiyo anakwenda kwa watu wa imani nyingine, anakwenda kwa watu ambao pia wanadai labda hata wamwamini Mungu. Ndivyo alivyo. Nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja wakati huo anaanza kufanya injili hapa Afrika Kusini hapo. Kwa hiyo amekwenda maeneo ya Durban, yuko upande wa beach pale, anapiga hema sasa ili afanye injili. Na walikuwa wana shida na hela, yuko yeye na mke wake, nadhani na bwana mwingine na mke wake ndio walikuwa wanamsaidia. Kwa hiyo anasema wakati wanapiga hema lile, ikaja gari ya kifahari, Mercedes Benz ya kifahari. Alafu anasema ikasimama pembeni yao, vioo vya tinted ndani ya waoni. Alafu anasema vioo vikashuka. Yuko huyu jamaa kwenye gari anavuta kiko, kwa wale wanaofahamu kiko, gari nzima imejaa moshi, yuko na machangudoa. Alafu akateremsha kioo akamwangalia akasema, wewe ni mhubiri? Akasema ndio. Akasema Mungu amezungumza na mimi usiku nikuletee hii fedha. Kwa hiyo akachukua kiasi kitita cha pesa akampa, alafu akapandisha kioo akaondoka. Huyu ni mtu mtenda dhambi, mtu wa duniani. Kwa nini Mungu anapata kazi mpaka aende akazungumze kwa mtu baki? Ni kwa sababu watoto wake wamekataa kusikiliza sauti ya baba yao. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa aliye nyuma ya pazia ambaye anachochea Wakristo kuwa wakaidi, kuwa na moyo mgumu, kukataa kusikiliza maelekezo ya Mungu ni nani? Ni Ibilisi. Na anafahamu wakianza kusikiliza sauti ya Mungu katika eneo la fedha na uchumi, maana yake ni kwamba hawa Wakristo watastawi, na wakistawi watakuwa ni vyombo vizuri ambavyo Mungu atavitumia ili kuhakikisha injili ya ufalme wa Mungu, habari njema za Kristo zinasonga mbele, na kwa maneno dunia nzima inabadilika na ule mwisho unafika mara. Kwa sababu kumbuka katika Mathayo 24:14 alisema ule mwisho hauji mpaka habari njema ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Na katika Wakorintho wa kwanza 15:26 akasema kwamba na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na kwa maana mwisho hauji mpaka adui wa mwisho atakapobatilishwa ambaye ni mauti. Na anaposema adui wa mwisho atakapobatilishwa ambaye ni mauti, sio kwa sababu kwa maana ya muda, ni kwa maana ya cheo. Sasa na adui ambaye ni mauti hawezi kushindwa bila injili kuhubiriwa. Kwa hiyo ibilisi ni smart. Kwa hiyo anatubana sisi wahusika ambao ndo tulikuwa tuwe chombo cha kusababisha mabadiliko haya, tusishiriki katika kazi ya Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, na nimeeleweka. Sasa nirudi kwenye ile point nyingine tulikuwa tumezungumza wiki iliyopita, kwamba mimi na wewe tulipopokea habari njema ya ufalme wa Mungu, habari njema za Kristo, tulipozaliwa mara ya pili, tumeachwa hapa duniani kufuatana na maelekezo ya Bwana Yesu, maombi ya Bwana Yesu. Yohana 17:14 anasema kwamba sisi tuko 14 mstari wa 14 na of course 15 na 16 anasema kwamba neno lako nimewapa, ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali naomba uwalinde dhidi ya yule mwovu. Anasema wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kwa hiyo ina maana watu waliozaliwa mara ya pili wako hapa katika hii dunia, lakini sio sehemu ya hii dunia. Na tukaona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:19, ulimwengu wote huu uko chini ya ushawishi wa Ibilisi. Uko chini ya ushawishi wa Ibilisi. Ulimwengu wote huu. Tunakwenda sawa sawa. Na sio hivyo tu. Tukapiga hatua pia tukaona kwamba kama ulimwengu uko chini ya ushawishi wa Ibilisi, maana yake ni kwamba na ulimwengu unatuchukia, maana yake ni kwamba mfumo wa fedha na uchumi unatuchukia. Na kwa maana hiyo basi Mfumo pekee wa fedha na uchumi ambao tunaweza kuutumia na kuushiriki, ambao unatukubali na ambao unatupenda, ni mfumo wa fedha wa uchumi wa ufalme wa Mungu. Na tukaona kwamba mfumo wa fedha wa uchumi wa ulimwengu huu na mfumo wa fedha wa uchumi wa ufalme wa Mungu, utendaji kazi wao ni tofauti sana. Katika ulimwengu huu inabidi kulimbikiza ili kutajirika, na kwa maana hiyo inakusababisha uwe mchoyo. Katika ufalme wa Mungu inabidi kutoa ili kutajirika, na kwa sababu hiyo inakusababisha uwe mkarimu. Kwa huu mfumo wa huku unaendeshwa na uchoyo, mfumo wa Mungu unaendeshwa na ukarimu. Na hauwezi ukawa mkarimu bila kutoa. Na hii inaleta shida kwa sababu ni mifumo ambayo iko tofauti kabisa. Na kwa maana hiyo pia katika mfumo wa ulimwengu huu wa dunia hii unaendeshwa kwa kutegemea nguvu na uwezo wa mwanadamu. Mfumo wa Mungu unaendeshwa kwa kutegemea nguvu na uwezo wa Mungu. Na tukaona Yeremia 17:5 anasema tunapotegemea nguvu na uwezo wa mwanadamu, anasema hayo ni maisha ya laana. Na tunapotegemea nguvu na uwezo wa Mungu, hayo ni maisha ya baraka. Na kwa maana hiyo, kama ambavyo Adamu alichagua kutegemea nguvu zake na uwezo wake kwa kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya akaingia kwenye laana, ndivyo ambavyo pia na Israeli nao mara nyingi walikuwa wakichagua kutegemea nguvu zao na uwezo wao, na hivyo wakaingia kwenye maisha ya laana. Na ndivyo ambavyo Wakristo wengi leo hii wamechagua kutegemea nguvu zao na uwezo wao na kuingia katika maisha ya laana. Sasa kumbuka, laana siku zote inaambatana na mauti. Usisahau hilo rafiki. Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana Adamu aliambiwa achague kumtegemea Mungu na nguvu zake, akaamua kujitegemea na nguvu zake. Wana wa Israeli wakaambiwa mara nyingi wamtegemee Mungu na nguvu zake, wakachagua kutegemea wao na nguvu zao. Kwa hiyo na leo hii kanisa limeambiwa limtegemee nguvu na nguvu zake, lakini wamechagua kuamua kutegemea nguvu zao na uwezo wao. Sasa ndio maana Biblia ikasema kwenye Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Kwa hiyo mwenendo wetu hautakiwi kama watu wa duniani, kwa sababu mfumo wetu wa fedha na uchumi ni tofauti na mfumo wa fedha wa uchumi wa duniani. Sasa nikakueleza mambo kadhaa ambayo nataka nikukumbushe. Nikakwambia kitu cha kwanza kwamba unapotoa, na hasa unapotoa kwenye kazi ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, tuko sawa sawa, maana yake ni kwamba unathibitisha na kudhihirisha kwamba wewe uko katika mfumo wa fedha wa uchumi wa ufalme wa Mungu. Kwa kwamba maisha yako unaendesha kwa kutegemea uchumi wa Mungu. Na nikakwambia Mungu alinituma kwako, Wafilipi 4:19, akasema na Mungu wangu atakujaza kila kitu unachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake. Kwa hiyo sisi hatutegemei uchumi wa dunia hii, hatutegemei hali ya uchumi wa dunia hii. Sisi tunategemea hali ya uchumi ya ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa usisahau Zaburi ya 119 mstari Zaburi ya 103 mstari wa 19, sorry. Zaburi ya 103 mstari wa 19 inasema kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo tunapoamua kutegemea ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unakuwa una ushawishi katika ulimwengu wa damu na nyama kupitia sisi, kupitia wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi hapa duniani kama iko katika mwili. Kwa hiyo ndio maana ushiriki wako wewe ni muhimu sana. Na huu ufalme wa Mungu unatenda kazi ukitokea katika moyo wako. Kwa lugha nyingine, kila mara unaposoma neno la Mungu alafu ukakubaliana nalo, tunaita imani. Unapokubaliana nako na hilo neno, maana yake ni kwamba mbingu na nchi zimekubaliana, kwa hiyo zimekuwa kitu kimoja. Na kwa sababu hiyo sasa inaruhusu ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Bila wewe kukubaliana na neno la Mungu, ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi katika damu na nyama kwa niaba yako. Na kwa maana hiyo utakapoishi maisha yako kwa kutegemea nguvu zako na juhudi zako na wala sio kumtegemea Mungu, maana yake umeishi maisha ya laana. Okay, labda haitoki vizuri sana. Ngoja nieleweshe kidogo. Ngoja niseme vizuri. Iko hivi. Leo hii ungeulizwa wewe uchague, okay, niseme hivi. Nikuulize swali. Unadhani maisha yepi ni mazuri?
Maisha yapi ambayo yana matokeo mazuri? Maisha ambayo kila kitu kinaendeshwa na nguvu na uwezo wa Mungu, ama maisha ambayo kila kitu kinaendeshwa na nguvu na uwezo wa mwanadamu? Unadhani kati ya Mungu na mwanadamu nani anapata matokeo mazuri? Jibu liko wazi kwamba Mungu ndiye anayepata matokeo mazuri. Na kwa sababu hiyo, unapoishi kwa nguvu zako na juhudi zako na ukafananisha kuishi kwa nguvu na juhudi za Mungu, utaona kwamba kuishi kwa kutegemea nguvu na uwezo wa kibinadamu ni duni sana. Na kwa maana inakuwa ni maisha ya laana. Tuko sawa? Sasa kwa kila mara ninapotoa, maana yake nathibitisha kwamba nashiriki katika uchumi wa mbinguni ama uchumi wa Mungu ama uchumi wa ufalme wa Mungu. Pasipo kutoa hakuna ushiriki, kwa sababu huu uchumi unaendeshwa kwa ukarimu, na ukarimu ni kutoa. Tuko sawa? Hiyo ni point ambayo nasema niitilie mkazo iweze kukaa vizuri. Alafu kwa hiyo tunapokualika uweze kutoa, uweze kushiriki kwa mfano kwenye kazi ya Mungu, iwe ni kupeleka injili kwa njia ya redio, iwe ni kwa ajili ya mkutano wa nje, iwe ni kwa ajili ya kujenga kanisa, iwe ni kwa ajili ya kuchangia gharama fulani fulani kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Maana yake ni kwamba ni fursa ambayo tunakupa ili wewe uweze kushiriki katika huu uchumi wa mbinguni. Kwa lugha nyingine, kila mara unapotoa, maana yake ni kwamba unathibitisha kwamba kweli unamtambua Mungu, kwamba yeye ndiyo chanzo cha nini, cha fedha zako na uchumi wako, na kwa maana hiyo tumaini lako liko kwake, tegemeo lako liko kwake. Kwa kila mara unapotoa, ni maana yake unathibitisha kwamba kweli Mungu ndiye chanzo cha maisha yangu, ndiye chanzo cha uhai wangu, ndiye chanzo cha uchumi wangu, na kwa sababu hiyo na umechagua kumtegemea yeye. Na unapochagua kumtegemea yeye, Yeremia 17:7 anasema hayo ndo maisha ya baraka. Tuko sawa? Niweke pointi nyingine kwamba kwa hiyo Mungu anakuambia utoe zaka na matoleo, sio kwa sababu ana shida na fedha zako, ama sio kwa sababu mtumishi anasema ana shida na fedha zako, na wengine wako wana shida na fedha zako, hiyo nalijua. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aliweka utaratibu huo ili kukutengenezea wewe mazingira mwafaka ya wewe kujifunza kumtegemea yeye badala ya kutegemea nguvu zako na uwezo wako, ama badala ya kumtegemea mwajiri wako, ama badala ya wewe kumtegemea biashara yako, ukawa unamtegemea yeye. Na nikakwambia pointi nzuri sana kwenye kipindi kilichopita kwamba Mungu anataka wewe uwe tajiri, na ndio maana ameamua kushughulika na mahitaji yako ili wewe uweze kushughulika na kazi ya ukarimu. Maana yake ni kupitia ukarimu ndipo ambapo utatajirika, si vinginevyo. Sasa huo utajiri uko wapi? Utajiri tayari uko ndani mwako, lakini huo utajiri unautoaje ndani mwako uweze kudhihirika katika damu na nyama? Unautoa kupitia ukarimu. Tuko sawa? Nadhani limekaa vizuri hilo. Sasa kwa hiyo Mungu anasema njia pekee ya wewe kuingia katika utele na ya kuishi katika utele ni kwa wewe kuwa mtoaji. Haikwepeki, asikudanganye mtu. Sasa nafundisha muda mrefu, tuna watu mbalimbali, tuna kambi moja inapofika kwenye eneo la matoleo mpaka wanasengenya, wanapiga watu na marungu, wanawatisha, wanawaambia kwamba mnaenda jehanamu kwa sababu hamtoi fungu la 10, mnaenda jehanamu kwa sababu hamtoi kuchangia kazi ya Mungu. Hiyo sio sahihi. Matoleo yote yanatakiwa yawe ya hiari, moyo wa kupenda, moyo uliochangamka, unatoa kwa sababu unampenda Mungu, unamheshimu Mungu na kadhalika. Lakini pia una upande mwingine watu ambao wanasema wanafundisha neema, wanasema sio lazima kutoa, sio lazima kufanya hivi. Hawa watu na ndo wao mabingwa wanapinga nambari ya kutoa fungu la 10 na nini, lakini angalia maisha yao yalivyo. Nenda angalia maisha yao yalivyo. Na akaangalia jinsi ambavyo ambao wanadai wana huduma, angalia maisha yao yalivyo. Ni magumu, hujawahi kuona. Wamejaa tu mistari kichwani na funuo kichwani, lakini hazina matunda katika damu na nyama. They cannot demonstrate that revelation. They cannot live out of that revelation. Kwamba wanasema kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu ameweka mfumo wake. Ukisoma kwenye Biblia tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, maongezeko katika ufalme wa Mungu ni kupitia kutoa. Kwa sababu ndivyo mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu ulivyotengenezwa. Zingatia, yeye mwenyewe anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Tangu amemtoa mwana wake wa pekee mpaka leo hii bado anaendelea kuvuna maelfu kwa maelfu ya watoto, maelfu kwa maelfu ya watoto. Ndio system ilivyotengenezwa ufalme wa Mungu.
Unatoa kwanza alafu baadaye ndo unapokea. System ya duniani unapokea kwanza alafu ndo unatoa. Tofauti kabisa na ufalme wa Mungu. Sasa wewe umezaliwa katika ufalme wa Mungu, kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.